Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2017/18 ambayo iliomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi trilioni 6.57 ili iweze kutekeleza shughuli zake. Akihitimisha hoja yake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema uchumi wa Tanzania unaendelea kukua kwa asilimia 7.1 na kwamba kwa Afrika ni nchi ya pili, hivyo Watanzania wasibeze juhudi hizo.
Michango mingi imetolewa na wabunge. Pamoja na uzuri wa michango hiyo, iko michango baadhi ileta hali ya kutokuelewana, lakini kutokuelewana huko kunatokana na lugha na pengine matamshi yanayotamkwa ambayo kimsingi hata kama katika utaratibu unaambiwa tunakuja huku bungeni kupewa ushauri kama serikali, lakini unaona huo utayari wa kupewa ushauri haupo kwa sababu anayetoa ushauri tayari anahukumu na kutumia lugha ambayo haiko sawasawa katika kimaadili, lakini pia hata katika kanuni zetu za uendeshaji wa shughuli za bunge. Na ndiyo maana katika mjadala kulitokea kusimama kwingi na vurugu nyingi. Nataka niseme tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kujua historia ya nchi yoyote lazima uangalie vipindi vyake vya utawala. Nchi hii toka tulipopata uhuru, rais wetu wa kwanza alikuwa Julius Kambarage Nyerere, ambaye naye katika wakati wake hasa alipoamua kujenga siasa ya ujamaa na kujitegemea alipata shida kubwa. Walitokea wapinzani, walitokea waasi, na mtakumbuka wakina Oscar Kambona, wakina Kasanga Tumbo, na mnakumbuka katika historia nini kilitokea kwa baadhi ya watu waliokuwa wapinzani wa misingi ya ujamaa na kujitegemea, ambayo leo hii hapa tunajivunia kwamba imeliweka taifa hili salama. Kipindi cha pili amekuja Mzee Mwinyi. Rais Mwinyi katika kipindi chake akafungua milango ya uchumi, akaleta uchumi huria, na kwa maneno yake alisema, unapofungua milango na madirisha, basi nzi wataingia, matakataka yataingia, wadudu wataingia, hewa chafu itaingia. Katika kufungua milango ya uchumi akaonekana yeye ni mtu asiye na weledi wa uchumi, ni mtu ambaye amefungua kila kitu, mambo yanaenda holela, wakapatikana wakulaumu na wakalaumu sana. Lakini kipindi hicho kikapita, na leo hii tunakumbuka awamu hizo zote mbili. Amekuja Mkapa akaleta discipline ndani ya serikali, akaboresha utumishi ndani ya serikali, akaboresha heshima ya serikali. Kwa kufanya hayo, naye akaambiwa huyu ni Mkapa, ameleta ugumu wa maisha, na akalaumiwa sana. Kipindi hicho kikapita, na chenyewe tunakikumbuka na tunakipongeza sana. Amekuja Kikwete ambaye amemaliza awamu ya 4, rais mpole, mjuzi wa diplomasia, ameijenga nchi yetu kujulikana sana kimataifa, amejenga uchumi na miundombinu, amefanya mambo makubwa. Akaambiwa ni rais dhaifu, tena ni mpole aliyepitiliza, hafai kuwa rais, hapa hapa humu ndani. Na bahati nzuri waliosema wamo. Leo anapongezwa sana kwamba ni rais mzuri, hajapata kutokea, amefanya mambo makubwa, anakumbukwa kwa mema na makubwa aliyofanya, na anakumbukwa na watu wa pande zote mbili, na ushahidi ni namna alivyoshangiliwa juzi alivyokuja. Kwa stadi hii na mifano hii, leo hii kuweka mipango na mikakati ya baadhi ya wenzetu humu ndani ya kumdhalilisha rais, kumtukana rais, si jambo la kwanza. Kumbe inawezekana akimaliza atapongezwa na kusifiwa. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia rais wangu, haya yanayosemwa ni utaratibu wa kawaida wa miongo yote ya utawala wa nchi yetu. Yeye aendelee, tunasonga mbele, na sasa nchi inakwenda mbele katika uchumi wa viwanda. Hivi majuzi IMF na World Bank, Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki iliyopita imezindua taarifa ya hali ya uchumi ya Tanzania, Na imepongeza uchumi wa Tanzania kwamba ni miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi na uko stable. Uchumi wa Tanzania kwa sasa uko very stable, unakuwa kwa asilimia 7.1, na kwa Afrika inazidiwa na Cote d'Ivoire ambayo uchumi wake unakuwa kwa asilimia 7.9. Kwa ukanda huu wa East Africa hakuna nchi inayotukuta. Sisi katika Afrika ni wa pili. Katika sifa kama hii bado watu wanasema hawaoni kitu.